Mwenyekiti wa Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua waliochukua kwa uwekezaji mkubwa katika jamii kwa kuanzisha vituo vya TEHAMA jamii. Mwenyekiti huyo ameeleza hayo wakati kamati hiyo ilipotembelea katika kituo cha TEHAMA jamii cha Bwefumu kilichopo Fumba, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Amesema uwepo wa vituo hivyo kwa namna moja au nyingine kunasaidia kuimarisha jamii iweze kunufaika na matumizi ya teknolojia.
Hata hivyo, hatua hii ilofikia jamii yetu nayo, kwa sababu ukisema teknolojia jamii tulikuwa tunamaanisha kama jamii yetu mbali ya kuelewa teknolojia, lakini sasa hivi inahitaji elimu zaidi ya matumizi sahihi ya teknolojia ili waweze kutumia kutokana na kasi ya dunia ilivyo, na dunia sasa hivi ipo kwenye kiganja.
Pamoja na mambo mengine, wajumbe wa kamati hiyo wameutaka uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuchukua jitihada za haraka katika kuhakikisha inatatua changamoto mbalimbali ili kituo hicho kianze kufanya kazi kama vilivyo vituo vingine. Naye msaidizi mwalimu mkuu wa skuli ya Bwefumu, ndugu Ramazani Saidi Ramazani, ameipongeza kamati hiyo ya Baraza la Wawakilishi kutokana na ufuatiliaji wao wa karibu wa miradi mbalimbali inayogusa maendeleo ya jamii.
Tunawashukuru na kuwapongeza kwamba wanaendana na zile sera ya serikali inayofuatilia maendeleo.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ndugu Mzee Suleiman Mdewa ameeleza kuwa
Madhumuni ya kituo hiki ni kutoa elimu ya kidigitali kwa wananchi ili waweze kuitumia hiyo elimu katika shughuli zao za msingi ambazo za kijamii, za kibiashara. Kama mnavyofahamu kwamba ulimwengu sasa hivi wa kidigitali, kwa hiyo lazima wananchi wapate kuelewa digitali ni nini na waweze kuitumia katika shughuli zao.
Wakati wa mchana kamati hiyo ilipokea ripoti ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha robo mwaka iliyoelezea hatua pamoja na utekelezaji kazi mbalimbali zilizotekelezwa na wizara kupitia taasisi zake ambazo iliwasilishwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, ndugu Shomari Omar Shomari. Wajumbe wa kamati hiyo wameutaka uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha wanatoa taarifa zao kupitia vyombo vya habari, hasa katika kuelezea miradi inayotekelezwa na serikali ili kuwawezesha wananchi kupata taarifa kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoelekeza.